Kuangalia siku ambazo amekuwa nchini Kenya na ukiangalia hiyo idadi ya wanawake ambao amekuwa nao, ni kama amekuwa anafanya tu mavuno ya siku moja.
Mm. Mm.
Yaani ananunua bambua na kumenya. Unajua sasa, unajua kumefika watu mara nyingi wakiona wazungu wanaona kama hii ni opportunity, labda mtu anaona kwamba maisha yangu yatabadilika. Litia sasa hii boma hakuna kunywa strungi tena.
Ati kwa sababu
Unaingia ni kama labda unatupa mhogo ndani ya kikombe.
we nenda huko.
Urudi unahisi kwamba unatupa toothpick ndani ya ndoo, utafanyaje?
We nenda huko bana. Ai, kitu kama hicho hakiwezekani.
Mm.
Kwenda kupima yule mtoto ambaye mwanamke alikuwa anasema ni mtoto wake. Kwenda kupima mtoto si wake.
Mm. Mayai wenyewe.
Maya wenyewe jamani, matuza kabisa amepeleka shule.
Nende alikuwa anatunza. Tafadhali angekula.
Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Juma na kama kawaida.
Niko hapa Mtala the Voice.
Yes. Hali namna gani kaka?
Vipi? Fresh tu. Naona tu wenye pupa wadhiriki kula tamu.
Anakuja nakiri wewe kama unapia ati wenye pupa wadhiriki kula tamu. Wewe ngoja ngoja utakuta mwana si wako.
Watu wamekula vilulu.
Wamekula Kuna tofauti kati ya vilulu na vinulu. Vinulu ni tamu, lakini vilulu ni vikali.
Vinulu ni tamu la. Vilulu.
Leo katika mada tunazungumza kuhusu kitu ambacho kimefanyika karibu wiki moja mbili zilizopita.
Mm.
So apparently kuna jamaa mzungu alikuja nyumbani hapa Kenya na akatuharibia watoto.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mama ni watoto aliwaharibu.
Alipata vitu akawafanya kuwa walokole katika mambo fulani.
Uponyaji. It's not a laughing matter, lakini Bwana Mtala hicho kimenichanganya sana because kuna mzungu unaambiwa na picha zimesambaa kote mitandaoni mpaka leo bado zinasambazwa.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Amepiga picha na watoto wa kike wa Kenya katika maeneo mbalimbali, mikahawani na ABCD.
Mm.
So pana ripoti kwamba labda alishiriki ngono nao na vitu kama hivyo.
Mm. Mhm.
Lakini kitu kinachoshtua ni kwamba baadhi ya wahusika tu wameolewa, ni wanawake katika ndoa zao, na wengine ni watu katika mahusiano very serious, alafu wengine ni watu na kazi zao za kiheshima.
Mm. Mhm. Watu wameoleka mahusiano kabisa. Mm.
So inakuwa kwaje?
Mhm.
Kwa nini kwanza, what is happening Bwana Mutala? Nini wewe, hatujui ukweli uko wapi, hata hatujui jamaa sijui anakaa muda gani, but kwa nini mtu aamue kufanya hivyo na wasichana wengi hivyo, with what intention actually?
Mhm. Mm. Nadhani watu, mimi naona labda watoto, unajua kama kawaida watu wengi wanakiona karoti wanafurahi sana, so wanaona njaa hei kuliki. So inakuwa
Hadi kwa sababu ni mzungu.
sababu ni mzungu.
Yaani kwa mzungu kuna kupa
Unajua watu wengi ni kama hawajaijua kwamba unajua hawa wazungu vile tunaona pia si eti kama wanatoka from big economies, inamaanisha wote kwamba wako fresh nini kihela, wengi tu ni vibogoyo mfukoni, lakini
watajiri. So wataka kusema watoto wa kike wetu wanatafuta pesa.
Okay, kuna watu si eti, kuna wengine wanatafuta labda ile tu kukua, unajua kuna ile dhana fulani kwamba kuwa niko na mzungu mtoto mzuri, taadhima fulani.
Thrill. Oh, taadhima tu. Heshima.
Kuna wanaamini kwamba wana misente, kuna wanaamini kwamba nikipata mtoto pointi, unajua kuna vitu kumbe watu wanaumia huku nje.
Oh. Oh my God.
Kama mtu amebahatika labda siku moja labda akasafiri katika hizi nchi za ughaibuni, atashangaa sana, atapata kwamba watu wanalalata kwenye tenti, jamani, homeless pia.
Kuna homeless pia. Sasa watoto wa kike kadhaa, ripoti ni nyingi, mara wanasema watu zaidi ya 30, wengine wanasema wanawake zaidi ya 50 ambao wamelala na huyu mzungu na vitu kama hivyo.
Mhm. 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 Ripoti ambazo nimepata hadi kwa sasa wanasema kwamba ni 57.
57.
57.
So
7 pia walikuwa ni watu ambao wako katika ndoa zao.
pametokea na picha ya mazungumzo kati ya mmoja wa wanawake ambao wamepiga picha na huyo mzungu pale.
Ehe. Mhm.
So boyfriend yake anamwambia, bana, nimekuona na fulani na huyu mzungu pia, hey, what is happening?
Mhm. We.
Anasema hapana, ati huyu ni rafiki yangu, ati ABC.
Mm.
Nafikiri sijui ati walikuwa, I don't know if this is true, but katika kulingana na jumbe zao ni kama walikuwa wamepanga harusi. So yule jamaa anasema sasa harusi imekatika.
Mm. Harusi haifanyiki kwa sababu ya pupa, mambo haraka, naona kama vitu vizuri.
Imefika mwisho sasa. Mami sielewi. Sasa sielewi bana.
Mm.
Sasa
So unajua kitu kimoja ambacho kinazuka sana tena kinanishangaza ni kwamba unajua labda huyu mzungu ni mmojawapo wazungu ambao labda wamejitokeza wakaposti, japo kuna wengine tena wengi ambao labda wapo hadi sasa. Kuna mtu anachimbua madimbwi na yule sasa huwa posti, amezieka tu, ama labda apigi picha.
Alalalala. Aposti amezieka tu picha.
So kumaanisha ni kitu ambacho kinaendelea na kitu kinafanyika kabisa, na ni kitu ambacho labda tunasema labda kitu kama society sisi tumeenda wapi wrong.
Ni kitu kinachofanyika.
Watu wanafaa kufikiria hapa. Sasa tukiangalia kama mojawapo ya vitu ambavyo vinazidi kuzungumziwa ni kwamba huyu mzungu kwanza alikuwa katika sehemu za pwani pale Diani kidogo. So kufika Diani hivi ni kama watu wakamjua wakamanya sana, unajua huyu ni mbwa mtu anamenya sima hadi kufa.
Mm. Kazi yake hatari. Mm. Mm. Mm.
So wakasema hapa Diani bana, chenga imenipiga upata masani mitoto imekuwa ngumu. Sasa akaanza kutembea katika miji miji hapa kando ya Mombasa, akaingia bara sasa vizuri, akaingia Nairobi akachapa madimbwi, akaingia Busia kule amechimba amechimba visima, amechimba visima.
Kapiga akaingia bara. Mm. Ah, wacha mchezo bana, usianze. Amekwenda kwetu huko. Sasa huu mchezo gani hivi bana?
Ameenda wapi? Naambiwa kwamba Nakuru pia amefufua nanga fulani fulani.
Hii inakuwa kazi gani hii bana sasa hii? Hii unaanza kunitisha mtoto wa kiume wewe nini? Vitu ambavyo how people are conducting themselves na haya mambo ya mitandao ya kijamii. So unafanya vitu ukifikiria labda siku moja vitajulikana na ama ile hatari ambayo unajitia pia. Angalia sasa. Eh?
Shida tupu, shida tupu.
Na pia na wanadada wanaanza kuwa victim sana wa watu, wakati mtu anazungumza zungumza nawe pale mitandaoni, huwezi kujua intention yake ni gani. Na hata mnapojiingia katika mahusiano sasa, I don't know if this was, haya ilikuwa ni mahusiano ama ilikuwa ni one night stand.
Sasa unajua kama mimi
Because naona pia ati kuna wakati amepiga picha na watu zaidi na wanawake wawili ati threesome walikuwa wanafanya pale vitu kama hivi. What are these?
Na unajua tena kitu kinashangaza, 57 ni wale ambao ni dhana tu wanadhaniwa kwamba, na unajua amekuwa hapa kwa miezi 3 tu, inasemekana kwamba amekuwa miezi 3, kumaanisha kila siku kuna uwezekano kwamba alikuwa anafufua wafu ama kupanda mbegu ya imani.
Hmm? Mm. Eh, wafu. Eh, kinakuwa kazi.
Unajua
Ile kazi.
unaona vitu kama hivyo. Unajua mtu, unajua sasa, unajua kumefika watu mara nyingi wakiona wazungu wanaona kama hii ni opportunity, labda mtu anaona kwamba maisha yangu yatabadilika.
Eh.
Litia sasa hii boma hakuna kunywa strungi tena.
Ati kwa sababu
Sasa unasikia sasa hiyo Wafula amekutana na Omari.
eh.
Wewe Omari, Omari.
Eh.
Bwana juzi bwana mtoto yangu bwana aliangukia bwana jamaa anatoka nini London.
Kumbe eh, eh,
Ule ni mtoto yupi bwana ule? Ni ule mtoko. Sasa mliamuaje sasa hapo? Sasa nakwambia vitu vimebadilika hii boma.
eh, ati ndo
Watoto wanaenda tu London wote.
kwa sababu amepata mzungu. Kumbe sasa mzungu kumbe mtoto ndiye unafikiri ati mtoto wako ameangukia, kumbe ameangukiwa.
Amepatikana. Kia, kumbe ameangukiwa nakwambia la paniki.
Inakuwa kazi, inakuwa stress. Alafu pia tunagundua wakati vitu kama hivyo vinafanyika ni jinsi watu walivyokuzwa. Kuna hii dhana ambayo inadhalilisha Uafrika na vitu vya kwetu. So wakati panapotokea mtu ati wa nje na ABCD, atakachosema yeye sasa ni kama sheria. Akikwambia ana pesa basi wewe pia unaamini alafu pia kuna uvivu umeingilia watoto wa kike, naambiwa wengi hamtaki kufanya kazi, mwataka vya rahisi, mmepatiwa majina.
Unaamini.
Sasa mimi sielewi maslay queen na vitu kama ati ndio vinazidisha. Lakini kinachozidisha na kushangaza zaidi ni kwamba endapo itathibitisha ibainika ni kweli kwamba kuna watu ambao wameolewa na wamejipata katika jungu la huyu mzungu, itakuwa kazi.
Umejipata katika hiyo kanga.
Kitu gani kitamfanya mwanamke ambaye wewe wacha nikupe mfano, si mfano mbaya lakini usikasirike. Mutala, tuseme sasa hivi uko katika mahusiano, alafu unagundua kwamba partner wako yuko katika hii kanda ama hizi picha za huyu mzungu, wewe utahisi namna gani?
Of course nitahisi vibaya.
Mm.
Haifurahishi kabisa, haifurahishi kwa sababu mimi kama niko kwa mahusiano sitarajii kama naweza fanya kitu kama hicho, kwa sababu ni kitu ambaye nimesema huyu ni mtu ambaye nimempa moyo wangu na ni mtu ambaye labda nataka ku spend the rest of my life with her.
Mm. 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 Mm.
Sasa ikija kitu kama hicho kifanyike, inamaanisha kwamba labda kama haijajulikana ni kwamba kama ni kitu ambacho angeendelea na kuendelea zaidi, na ni kitu kwamba labda hayuko hajatosheka na mimi.
Mm. Kufanya
Sasa the best thing to do is that heri ikae, imalizane tu, kwa sababu ni mtu ambaye labda amesema kwamba you are the one that I want, ni wewe ndio sasa umebaki, wewe ndio mpenzi wangu kabisa.
mm. Malizane story ishe. Mm. Mm. Mm.
Na sasa kitu kama hiki kifanyika, sasa utafanyaje?
Pia jamaa wanasema ati kwa sababu mzungu alichukua picha hizi akazitundika kwenye mitandao, tusije tukafikiria kwamba haya mambo hayafanyiki.
Na kula viporo.
Ati Waafrika pia wanaume tu hapa nyumbani pia tunafanya hivi. Nimeona jamaa wamefanya vituko sana. Mtu amechukua apples, amepiga picha ambazo kila mtu ameuma uma sehemu moja moja moja, alafu zikatundikwa. Anauma moja anaacha, na hata tomato zingine Naambia hizi tabia zipo.
Yeah.
Jamaa mnafanya hivyo jamaa. Kama uanza kula kimoja basi kimalizie, salia nacho.
Kimalizie.
Lakini jamaa unaruka kutoka kwa huyu hadi huyu, unaruka kutoka kwa I don't know what wanataka kuwafikia nini wakati unafanya hivyo jamani mtu.
Na kulaya kula njaa hii nini? Wacha nikwambie, unajua kuna watu wengine, nilikuwa najaribu kusoma kitabu fulani cha zungumzia mambo ya kisaikolojia kidogo.
Mm. Mm.
Unajua inasema watu fulani, unajua mtu akijipata katika nafasi kama hii za mental problem wakati mwingine, yaani mtu labda kitu fulani kilimfanyikia, labda alikuwa katika relationship labda Before.
Oh, tatizo la kiakili. Eh, eh, Eh,
Alafu vitu kama hivi vikamfanyikia, so ile hasira anapelekea watu wengine.
eh.
So the next target ni wale the weaklings.
Okay. Eh.
Alafu the weaklings mara nyingi wanakuanga wale wenye pupa.
Oh.
Unajua ni wapi kuwapata rahisi?
Hapana, wapi?
Pali wamepatikana tu huku.
Tatizo ni kwamba kwa sasa bana, hata haifai kukumbushwa ati kuna maradhi, but unasikia ati kuna fununu kwamba huenda huyu jamaa ana maradhi ya HIV. Sasa imagine, inakuwa kama kusambaza corona, mmoja akiwa nayo alafu
Yani alikuwa na hau hahamuniafu.
what is that?
Unajua kwa Kibukusu wanaita hau hahamuniafu.
What is that? Ndio ukimwi.
Ukimwi.
Inakuwa kazi. Alafu pia Bwana Mutala, kwa sababu you're telling me ati huyu ni mtu mmoja ambaye amejitokeza akapiga zile picha, so kuna evidence. What about watu wanaofanya hivyo vitu na hawana evidence?
Wale.
Either wana evidence hawajaitoa ama ni vitu ambavyo vinafanyika kila siku.
Ndio wanaume huku nje wanalia bana. Yaani jamaa labda ni mtu labda anasafiri, labda anafanya kazi za kusafiri, labda mbali na mpenzi wake, kitu kama anarudi baada ya wiki ama unapata Friday ndio anarudi. Kila nashangaa bana, hili ziwa niliacha 200 meters square lakini limeenda.
Okay, Mutala.
Nahesabu maelfu, vitu vimekuwa chepe chepe.
Is this even true? Kwani unakwenda huko unapima? Mutala, wewe pia ndio unazidisha dhana zingine ambazo ni potofu. Kwani wewe unakwenda huko unaenda kupima unasema ati nimeacha ikiwa hii diameter.
Unajua sasa, ewe imagine. Angalia vizuri, angalia vizuri ya.
Wewe acha bana.
Labda mara ya kwanza unaingia ni kama labda unatupa mhogo ndani ya kikombe.
Ah, wewe nenda huko.
Urudi unahisi kwamba unatupa toothpick ndani ya ndoo, utafanyaje?
Ah, wewe nenda huko bana. Ai, kitu kama hicho hakiwezekani. Wewe hakiwezekani. Sasa wakati
Utalola, wala.
ni kitu ambacho tunazungumzia ingawaje tunacheka, lakini ni kitu kikubwa ambacho kinaweza kuathiri watu wengi sana. Because najua kuna wanaume katika mahusiano hata na wanawake katika mahusiano. So kwa bahati mbaya, miongoni mwa wale wanawake 50 ambao wamejihusisha na huyu mzungu, tuseme kwa bahati mbaya amewapatia maradhi kama wanasema ni kweli ana HIV. Wewe unafikiri ni watu wangapi ambao sasa wataathirika kwa sababu wale wanawake na hakika tena wako katika mahusiano na watu wengine wa huko nje.
Kabisa.
So jamani watu
Unajua watu wanafurahi hapo tu ni mafundi wa majeneza. Sasa
inakuwa kazi hivi. So jamani tuwe waangalifu. Alafu haya mambo ya kukutana mtandao, sijasema ni vibaya kukutana na mtu mtandaoni mwanze mapenzi. Kuna watu wamekutana mtandaoni mpaka wamefanya vizuri.
Na wanafanya vizuri.
Lakini mtu anaanza kutongoza mtandaoni na ABCD, hauna kabisa maelezo kuhusu anakotoka, historia na vitu humjui, lakini wewe ndio huyo ushajipa au
Na ukiangalia vile issue kama hii moja hii, tuseme tu kama ya huyu mzungu hivi. Kuangalia siku ambazo amekuwa nchini Kenya na ukiangalia hiyo idadi ya wanawake ambao amekuwa nao, ni kama amekuwa anafanya tu mavuno ya siku moja. Yaani ananunua bambua na kumenya.
Tena, oh, sasa si kitu cha ati kwa mahusiano muda mrefu ni instant.
Ati alitumia muda mrefu. Hakutumia muda mrefu, instant way. Mtoto na fry fry hapo naona karoti nini anapelekwa kwa greta.
Apashwa joto.
Nasagwa proper.
Ah, bwana hii sasa ni kazi gani?
Nataka
Hivi jamaa watu waangalifu bwana. Kwanza vijana wakaa nyinyi hamjaoa shauri yenu. Ingawaje pia kuna wanasikia ati hata kama umeoa pata mke wako yuko katika hiyo orodha. Si hapa hii ndio unajipata umefanya vitu vingine ambavyo havipo sana.
Ndio tu unajua kumekuwa na visa watu wanalialia wanashangaa, hey, familia yangu, hey, watoto wakiangalia naona minji, naangalia maharage, kamande, sijui vitu.
Watu wa mchanganyiko. Kuna mseto wa kila kitu.
Mseto kila kitu nashangaa.
Na ndio jamaa wameanza wanaume kwanza hii generation wamekuwa wanashuku shuku sana. So mwanaume unamkujia pale, baby I'm pregnant. Unajua jamaa hata kama ni yeye anajua ati amekuwa anashiriki mapenzi na wewe, he never believes it.
Yeah.
Jamaa anasema ai hiyo pregnancy.
Kabisa. Mpaka mtu aone matokeo.
Hata no, hata deny ati it's not mine, lakini jamaa anasema baby
Yeah. Oh, that's good. That's good. Yeah.
lakini ndani ya moyo jamaa anasema huyu anaweza kuwa ni mtoto wangu kweli.
Jamaa anaanza kuhesabu masiku.
So jamaa anaweza kuweza kueleza siku mpaka mi kuna jamaa, kuna mteja wangu alikuja hapa alilichekesha sana.
Ana reverse. Yeah.
This guy told me ati Yusuf, you know I don't trust anyone. I don't even trust my lover. This is a serious story. Mimi nachofanya wakati tunashiriki mapenzi naye, mimi kwenye simu yangu kalenda bana, mimi natia na I take note na nasema basi tulishiriki mapenzi siku fulani, ndo in case aje aniambia ati sijui anapata ujauzito sijui nini, mimi I can be able to count down, nasema hapana, the last time tulishiriki mapenzi na masi niliteni tumefika hapo.
Haikuwa hiyo.
So namuuliza fulani, sasa ukianza kufanya hivyo na hata mjaoana na wakati sasa mko katika mahusiano nini, katika ndoa itakuwaje? Anasema hapana, hivyo ndo tutaishi because me saizi, anasema mimi saizi sitaki kulea mtoto si wangu. Jamaa amesema hivyo bwana.
Kweli maisha magumu.
It's that serious.
Hakuna mwe atafanya kumtunza mayai ya kunguru.
Na it's very serious pia. Wajua karibu mwezi mmoja uliopita mahakama moja ya Mombasa ilitoa agizo kwa mwanamke fulani amlipe bwanake wa zamani shilingi 700,000 Kisa na maana, jamaa alichukua DNA kwenda kupima yule mtoto ambaye mwanamke alikuwa anasema ni mtoto wake.
Eh.
Kwenda kupima, mtoto si wake.
Mayai wenyewe.
Mayai wenyewe jamaa Matunza kabisa, amepeleka shule.
Nende alikuwa anatunza. Afadhali angekula.
Kula ishafanyika. Sasa ikawa pale mahakama, bas my friend, ile gharama jamaa ameinvest kwako na time na nini na mtoto, you need to give him 0.7 million.
Mtoto wenyewe kujipapara sasa.
Mpatie pesa zake, mumalizane kwa uzuri. Kuna kitu kizuri pia kufanya hayo mambo ya kufanya DNA, bwana Mutala. But nimesikia jamaa fulani ni waziri wa mashauri ya kigeni wa Tanzania, ana jina gumu sana. Jamaa amesema ati it's not very advisable kama mwanamume kwenda kufanya DNA. Kwa sababu what if ukienda kufanya DNA alafu ipatikane mtoto ni wako? Mama na mtoto watakuhisia namna gani? How will they feel about you? Kwamba Mutala jamani, hukuamini mtoto ni wako, wewe ukachukua sampuli ukapeleka DNA.
Basi ufanye kisirisiri basi.
Ba ufanye kisiri.
Privacy investigation, si ndio?
Bure hivi unavuruga mahusiano yote bana.
Inakuwa pagumu. So tukiangalia hiki kisa pia cha huyu mzungu, pia tukumbuke kwamba hivi majuzi pia kulitokea na listi fulani ya mwanadada fulani alipost kwamba alikuwa ameinfect wanaume fulani HIV pia.
Ati wanaume.
Wengine wao ambao wanajulikana sana nini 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 vitu kama hivyo.
Alalalala.
Na pia yeah, so ni kitu ambacho kinafanyika katika jamii, katika the both genders.
So mwanadada ndiye anajitokeza kusema ati kwamba nimelala na watu.
So isiwe ati labda tu ni side moja.
Okay. Ama huyu mzungu alikuwa anajibu huyo mwanamke ati huyo mwanamke alitoa picha za nini majina sijui na ufichuzi ati amelala na wanaume wangapi, na huyu mzungu naye akasema pia mimi I'll release the female version of this list.
Lakini watu wameipiga vita na kwa hiyo unajua wanaume wanaweza nyamaza, lakini hiyo ni hero, lakini kwa
Hii noma sana. Hapa mwanaume unajua wananyamaza tu unasikia. Bana, hii ni watu unaokutana nao huku nje waweza kutana na sai. Vitu ambavyo tunaona kwa filamu hivi unafikiria ati ni vinafanyika uzunguni. Bana, vinafanyika hata huku bana.
vinafanyika.
Imekuwa taadhima sana kupiga hili na wewe nikiwa na mwenzangu.
Mtala the Voice.
Kumbuka kwamba podi hizi za kila siku zinapatikana katika mitandao ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube na pia katika Twitter na Yusuf Juma -YJ katika Facebook pia.
Ukiangalia katika YouTube utanipata katika Mutala Mukosia The Voice, pale Instagram Mutala Mukosia The Voice, na pia Twitter Mutala Mukosia, na Facebook Mutala Mukosia The Voice. Naitwa Mutala The Voice.
Na mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.